Mwana michezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, endelea vema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia na Mungu anajali yake kweli kweli. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo, lakini pia pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika tetesi mbalimbali za sajili ambazo zinaendelea katika vilabu mbalimbali vya nchini Tanzania ili viweze kuimarisha vikosi vyao na kuweza kurekebisha pale penye mapungufu katika maeneo mbalimbali. Tukaangazie katika klabu ya Simba ambayo hivi sasa inaendelea na mchakato wa usajili wa dirisha dogo hili, na tayari tunaona imeshaweza kutambulisha baadhi ya wachezaji, mmojawapo akiwa ni Karabaka aliyetokea katika klabu ya JKU ya huko visiwani Zanzibar. Tunajua uwezo wa mchezaji huyo, ni mchezaji mwenye umri mdogo, lakini pia ni mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa katika ligi ya Zanzibar, na ndio maana klabu ya Simba imeweza kusaini ama imeweza kuchukua saini ya mchezaji huyo ili aje aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia hii leo klabu ya Simba imeweza kumtambulisha mchezaji kutokea nchini Senegal ambaye ni Babacar Sarr, mchezaji mwenye profile kubwa, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, hasa pale anapokuwa katika uwanja, ana uwezo wa kufanya makubwa. Ni mchezaji anayecheza katika nafasi ya mido ama kati kati ama kiungo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa hasa pale anapokuwa na mali mguuni, anaweza kafanya maamuzi yaliyokuwa magumu na kuweza kuipa timu ushindi. Klabu ya Simba Sports Club imeweza kupata saini ya mchezaji huyo baada ya kuachwa na klabu ya US Monastir ya huko nchini Algeria baada ya mchezaji huyo kuwa huru. Klabu ya Simba imeweza kuchukua saini ya mchezaji huyo ili aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club, hasa katika eneo la kiungo ama kiungo mkabaji. Tunajua uwezo wa mchezaji huyo, make tumeweza kuona akicheza katika ligi mbalimbali zilizokubwa na ameweza kucheza na wachezaji mbalimbali wakubwa hapa ulimwenguni akiwemo Cristiano Ronaldo anayekipiga katika klabu ya Al Nassr. Tutegemee mengi kwa mchezaji huyo ambaye klabu ya Simba imeweza kupata saini yake, lakini pia tukiangalia alichoweza kukisema afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ndio maana viongozi wa Simba wameweza kuchukua saini yake ili aweze kuitumikia klabu hiyo kwa muda ambao umewekwa pamoja na yeye, lakini pia na viongozi wa klabu hiyo. Ahmed Ally ameweza kusema kuwa mchezaji huyo ana uwezo mkubwa na ni mchezaji mwenye profile kubwa katika bara la Afrika, lakini pia duniani kiujumla. Tegemee nini kwa mchezaji huyo? Tegemee nini katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea na usajili wa wachezaji mbalimbali hasa wenye uwezo mkubwa anaweza kuweza kuipa timu hiyo mafanikio yaliyokuwa makubwa katika michuano inayoweza kushiriki ikiwemo ligi ya mabingwa, lakini pia ligi ya ndani ya NBC Premier League pamoja na Mapinduzi Cup ambayo inaendelea hivi sasa, na Simba Sports Club ameweza kufuzu na kuelekea na kwenda katika hatua ya robo finali ambapo mchezo wake ataweza kucheza siku ya Jumatatu ya tarehe 8. Tegemee nini kwa Simba Sports Club? Tegemee nini kwa viongozi wa Simba pamoja na kocha Benchika ambaye hivi sasa anaendelea kukifua kikosi hicho ili kiweze kuwa imara na kuweza kufanya yaliyokuwa makubwa katika michuano mbalimbali ambayo klabu hiyo inashiriki. Tegemee mazuri kwa kocha Benchika, lakini pia tutegemee mchezaji aliyeweza kusajiliwa hii leo Babacar Sarr ataweza kuleta changamoto kubwa katika kikosi cha Simba na kuweza kuimarisha katika sehemu ya kiungo ambayo inashikiliwa na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté ambao tunaamini nao wako vizuri, wana uwezo mkubwa. Basi hivi kwa sasa kitakuwa ni sehemu ambayo ina wachezaji wengi na wenye ubora mkubwa. Tutegemee mazuri kwa Simba, tutegemee makubwa kwa Babacar Sarr baada ya kuwa ameweza kusajiliwa na klabu hiyo. Na hayo yote ameweza kuyasema Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, kuwa Simba inakuja kuwa timu tishio barani Afrika, lakini pia itaweza kujulikana ulimwengu mzima. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Semaji la CAF TV, na wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.